Ni mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Mugirango Magharibi ambapo Rais Ruto alikosolewa kuhusu mipango yake ya kupunguza gharama ya maisha.
Maji yako yote.
Kinara wa Azimio Raila Odinga amemsuta Rais Ruto kwa kutelekeza wananchi wa kipato cha chini ambao aliahidi kushughulikia maslahi yao wakati wa kampeni.
Ile lugha ambayo ilikuwa wanaongea ya toka chini kwenda juu, mama mboga, jua kali, boda boda, hiyo lugha sasa imesahaulika. Sasa umesahau boda boda na mama mboga, sio? Kila kitu ushuru, ushuru. Nisema punda imechoka.
Ruto pia amelaumiwa kwa kubebesha mzigo wa ushuru wa Kenya na kuacha mifuko ya Wakenya bila pesa.
Na hii serikali ya kunyakua. Hauwezi nyakua kila pesa ya mtu umwache bila chakula ukisema ni kodi unatafuta.
Why are you taxing people so much? And then when you have collected the taxes, I'm in the Senate with Okong'o Omogeni, my Prime Minister, we don't know how much he has borrowed. He has hit 4.6 trillion shillings in 1 year. Where is the money going?
Hata hivyo, Wakenya wametakiwa wakaze mikanda zaidi, wasife moyo.
Mazungumzo haikuleta mambo ya gharama ya maisha. Wakenya mkumbuke, katiba imekupatia nguvu. Kila mtu aende kwake nyumbani, tujiulize ni lini tutasema enough is enough. Ni wakati gani tutasema kama wananchi tumechoka?
Na kila siku ni ahadi, ahadi. Barabara hii tutajenga, shule hii tutajenga, hospitali hii tunainua level 6.
Aidha, viongozi waliombwa kutumia nafasi zao ipasavyo katika kuhakikisha kuwa Wakenya hawakandamizwi na serikali, huku kiongozi wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye akitaka viongozi kufanya vitendo vitakavyosaidia Wakenya.
Kila mtu afanye kazi mahali pake, sababu kila mtu ako na nafasi yake. Kama wewe ni wa kanisa, fanya kazi mahali unasimama. Kama wewe ni
Na viongozi wa Afrika wakati mwingi wanakuwa viongozi wa kutukandamiza, sio viongozi wa kuinua watu wa kawaida. Hivyo basi watu wa kawaida tuungane sisi pamoja, tujenge umoja wetu, sio umoja wa viongozi.
Raila alilalama kuhusu kile alitaja ni vitendo vya kuhujumu viongozi waliochaguliwa kwa kuunda nyadhifa ambazo hazijanakiliwa kwa katiba.
The current constitution does not have provision for provincial administration. In the county, the governor is the chief executive. And the governor needs to be given powers and respect that he deserves. But when you have a situation where a non-elected person appointed in the name of county commissioner, regional commissioner, giving orders for property of people to be destroyed, we said, Shetani ashindwe.
Mipango ya ubinafsishaji wa makampuni yalipingwa vikali.
Mr. President, how can you sell a pipeline? How can Ruto sell a pipeline where we get our fuel? How can he sell KICC? What is wrong with it? He wants to sell the port of Mombasa. He wants to sell everything that Kenyans were left with by our forefathers.
Ninaamini katika haki. Haki hii ni kulinda mali ya umma.
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.